Barabara bila jam. David. Kuandika joko peke
Andika namba iko itakirete ikwate ya namba. Ikwate.
So sahii umeuza chochote?
Tuli kama 200, lakini unapata napatanga kana faida kama 1000. Saa hii bado nang'ang'ana, bado sijamaliza. Napata kama faida saa hii ya 100.
Sawa.
Asante.
Hapa. Kuja hapa. Simama hapa.
Ngilasi Ngila Kioko. Kazi sasa dakika chache zimepita, imeanza kuwa kawaida, normal. Juu bado tunaendelea kufinyika. Hata saa hii hakuna kitu imefanyika. Shilingi 10 per lita si pesa. Tulikuwa tunahitaji 40 shillings ama 52 kulingana na kawaida ya mwananchi, na biashara iendelee kila kona. Hiyo shilingi 10 hakuna kitu hapo until 7 days. Kuendelea tutaendelea mpaka tungoje hiyo siku 7. Nauli ni ile ile ilikuwa tu normal. Ukiangalia kwa hiyo mafuta, unaona biashara ngari inaenda, biashara zinaenda, lakini hakuna kitu inakuwa, hakuna gain, hakuna profit, hakuna nini ya kukula peke yake.
Kwa majina mimi naitwa Irene. Mimi ni mkaaji wa hapa Machakos, nafanyanga kazi na watermelon ama watermelon seller na nanasi. Na nimeathirika sana na hii mgomo kwa sababu mimi nauzanga madere na wako. So mimi niko hapo unaniona, ndoo zangu bado hazijamaliza, nimezunguka bado wanasema hakuna pesa juu bado hawako. So ninauliza serikali ingililie hii kitu na ione venye itasaidia. Biashara bado haijarudi juu bado unaona magari bado haijarudi. Kwa hivyo sasa bado kazi haijarudi kama vile ilikuwa.
Naitwa Benjamin Maluki kutoka Machakos. Mimi ni mfanya hoteli. Wana biashara tumeathirika sana. Customers hawako. Hapa tunauzia madereva, makanga, wote hawako. Kazi imekuwa ngumu, tuko huku nje. Tumetaabika sana. Na marafiki wangu pia, ni wafanyikazi wangu hoteli, hakuna mahali cha kufanya, sijui tutalipa nini. Tumehangaika sana.
Sasa mgomo umesitishwa, hali iko vipi?
Kwa sasa hali bado haijarudi kawaida. Bado watu hawajarudi kwenye makazi, wanahangaika huku hivi hivi, lakini wacha tuangalie vile kutakuwa by jioni.
Mimi kwa majina naitwa Patrick Musau. Mimi ni mwenye biashara wa matatu, na vile serikali imejadiliana na mkubwa wetu wa transport, tumeona wamefanya kitu ya maana, ingawa kazi haijarudi vile ilikuwa inatakana ifanyike. Tumepoteza siku 2 na hata tumesikia kumevunguka, tukachomoa kwa magari mahali tulikuwa tumeweka, angalau tukuje tupate chakula ya leo. Saa hii hali bado haijarudi, sababu hata wateja wale wa abiria tunabebanga hawajajua kama kazi imerudi normal. Lakini sasa tunaonelea ikiendelea hapo mbele wataanza kurudi polepole moja kwa moja. Shilingi 10 ninaona ni kama haijafanya kitu, sababu ile bei tulikuwa tunabeba, ukienda kwa petrol station hiyo gari inakunywa mafuta yote. Kwa hivyo hata kulingana na fare, ile fare tulikuwa tunabeba hapo mbeleni ndio tutaendelea nayo mpaka wakati watapunguza na ile 40 yenye inasemekana pesa ipunguke. Kwa hivyo hata hiyo shilingi 10 imepunguka, hakuna kitu hapo.
Okay, kwa majina ni Alex Salash. Mimi nimetoka tu kusafiri sasa hivi na imekuwa experience mbaya sana kwa sababu ya hii bei ya mafuta. Nimetoka barabarani, most hakuna hizi gari za maroute, so tunatumia sometimes personals, na pia kuna mahali unafika hizo personals mnashukishwa wote. Kuna hawa wenye vijana wako kwa njia wameweka mawe na wengine wamechukulia advantage, sasa wanaumiza hata wale wa personals. Kulikuwa na one of the papers nilikuwa naiendea na mahali nilikuwa naenda almost nilikuwa naenda na kama 600 kwenda na kurudi, leo nimeenda na over 1500.
Okay, normally ningepanda tu gari moja kutoka ama mbili, moja kutoka hapa hadi Kithimani na nichukulie hapo Kithimani boda mpaka hapo kwa ofisi. But leo nimechukua karibu gari tatu. Nimeenda mpaka junction hapa ya Masi, sijui wanaita Masi, alafu tena nikachukulia hapo, wakanipeleka mpaka mbele mahali hapo, tukapata vijana wakatushusha kwa sababu ya wamefunga barabara. Na wengine wamechukulia advantage, wanalipisha, huwezi kupita bila 50 bob, 100. So imekuwa an experience yenye ni ya kuchukiza sana. Itasaidia kufungua biashara na kufungua pia wale wenye wanasafiri kuchukua mambo ya uchukuzi tu itarudi vizuri. So nafikiri kama imesitishwa itakuwa vyema, na pia hiyo bei ya mafuta kama itapunguzwa itakuwa vyema zaidi.